Africans kushuka dimbani leo mishale ya saa 1 jioni kukipiga dhidi ya JKT Tanzania. Ni mchezo ambao wanaenda kucheza mara baada ya kutoka kupata ushindi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kunako Kariakoo Derby. Mengi yamezungumzwa kuelekea huo mchezo, makocha pande zote mbili kuna namna ambavyo wamezungumza kuelekea huo mchezo. Kocha Miguel Gamondi alifunguka na kuweka wazi maandalizi yake kuelekea huo mchezo. Kubwa zaidi ameeleza namna ambavyo amewasoma JKT Tanzania kuelekea huo mchezo. Ana mafaili yote kuhusiana na JKT Tanzania na wako tayari kwa ajili ya mchezo, lakini kubwa zaidi pia ametuma ujumbe kwa mashabiki kuhusiana na kile kitu ambacho mara nyingi anakizungumza, ambacho mashabiki wengi anafahamu ya kwamba wanahitaji magoli mengi, na yeye anachohitaji ni magoli yatengenezwe ya kutosha. Ikitokea yakafungwa itakuwa ni heri, lakini kikubwa ambacho kwa yeye kocha Miguel Gamondi anachokihitaji anapoingia uwanjani ni kuhitaji alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Lakini pia kwa upande wa JKT Tanzania wameweza kufunguka mengi zaidi kuhusiana na mchezo kuelekea mchezo huo, huku wakituma barua ya wazi kwa upande wa Young Africans. Kubwa zaidi, JKT Tanzania kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika barua kuelekea Young Africans, na kubwa zaidi wanachokidai wao, wanaenda kumfunga paka kengele, paka ambaye ameshindwa kufungwa na watu wengi, wao ndo wanaenda kukifanya hivyo JKT Tanzania. Hivyo moja ya barua hiyo ambayo ameiandika imezungumza kwamba barua ya wazi kwa Yanga Jangwani CLP 1-0 yahusu kumfunga paka kengele. Rejea kichwa cha habari hapo juu. JKT Tanzania tumesikitika sana baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa timu ndogo mlizozifunga huko nyuma. Hivyo tumelichukua suala hili kuwa jambo la kitaifa ambapo tutahakikisha tunawabamiza kipigo kizito ili iwe fundisho kwako na waonezi wote nchini. Wako mtetezi wa wanyonge JKT Tanzania FC ambao imesainiwa na kichapo cha kizalendo, ndo kitu ambacho JKT Tanzania wametuma salamu hiyo. Lakini kwa upande wa kocha wao pia alizungumza Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania aliweka wazi maandalizi yake na maandalizi ya timu yake kuelekea huo mchezo, ambapo alifunguka na kusema kwamba maandalizi yapo vizuri licha ya ubora walionao Yanga, ana imani kwa wachezaji alionao pia siku ya leo wanaweza kupata matokeo mazuri. Hayo ndio maandalizi kutoka pande zote mbili. Tunazungumzia JKT Tanzania pamoja na Young Africans, makocha wa pande zote mbili wakizungumza kuelekea huo mchezo, huku JKT Tanzania wakituma barua ya wazi kwa Young Africans. Tujuze maoni yako kuelekea mtanange huu, unahisi utaenda kuwa ni mechi ya aina gani JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ambao hadi sasa Yanga hawajapoteza mechi yoyote kunako ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa, na wana clean sheet. Ni timu ambayo haijaweza kuruhusu bao lolote kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Maoni yako utatujuza, na kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.